Wawakilishi wa wakimbizi wa Burundi nchini Tanzania wameandika barua kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Kamishna Mkuu wa umoja huo anayeshughulikia wakimbizi kuomba makazi katika nchi nyingine. Hatua hii inakuja wakati ambapo serikali ya Tanzania imekanusha mara kwa mara ukiukwaji wa haki za wakimbizi wa Burundi na mataifa mengine nchini humo. Hata hivyo, wakimbizi hao wamekuwa wakilalamika kurejeshwa nchini mwao bila ya matakwa yao, wakidai kwamba hali ya usalama bado si ya kuridhisha. Awali mwenzangu Regina Mziwanda amezungumza na mwandishi wa BBC Maziwa Makuu kutaka kujua ni mambo yapi ambayo yametajwa katika barua hiyo.
Kwenye hii barua baadhi ya wakimbizi wanasema kwamba Tanzania haiwataki tena, wanasema kwamba wananyanyaswa, wanarudishwa makwao bila kufuata utaratibu, na ndio maana wakaomba kwamba wanahitaji nchi ya pili inayoweza kuwapokea. Mpaka sasa hakuna majibu, lakini mwanzoni wa mwezi huyu shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch walikuwa wametoa ripoti wakiwa wanakemea jambo hilo kwamba Tanzania inawanyanyasa wakimbizi na ikawarudisha makwao bila utaratibu, wakiwa wanaomba kwamba Tanzania iwalinde vikamilifu kama inavyokuwa kwenye sheria za kimataifa.
Kama wiki mbili zilizopita, msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas alikanusha kusema kwamba wakimbizi wananyanyaswa ndani ya mipaka ya Tanzania kwa sababu wanalindwa, wako hapa miaka mingi. Iweje leo wawafanyie hivyo ilhali wamekaa hapa miaka mingi? Barua hiyo sasa ina ukweli kiasi gani? Na ikiwa hakuna majibu kutoka kwa serikali ya Burundi, kwa nini shutuma hizi zinaendelea?
Wakimbizi wanasema kwamba katika mkutano wa mjumbe kutoka mambo ya ndani Tanzania aliyekuwa kwenye kambi za wakimbizi Sudi Mwakibasi, mwakilishi wa mambo ya ndani Tanzania ambaye alikuwa ziarani katika kambi za wakimbizi Tanzania, wanasema kwamba aliwaambia kwamba wanapaswa kurudi makwao, maana yake kwao Burundi sasa hivi ni amani. Akasema kwamba wao wanadai kwamba aliwaambia kwamba ifikapo 2021 hakuna mkimbizi wa Burundi anapaswa kuwa Tanzania, kwa sababu tayari Burundi na Tanzania walisha kubaliana kwamba warudi makwao kwa sababu sasa hivi kuna amani.
Katika makubaliano hayo hayo, Siriaki, kama utakubali, mbali na kushikiwa kidedea Tanzania, serikali ya Burundi ilikuwa imeanzisha mpango wa kuwarejesha nyumbani wakimbizi walioko nchini Tanzania. Je, mchakato huo umefikia wapi hadi sasa? Pengine ndio makubaliano hayo, na kwa nini sasa Tanzania ilaumiwe?
Mchakato wa kurudisha makwao wakimbizi waliopo nchini Tanzania bado unaendelea. Mpaka sasa takwimu za UNHCR zinaonyesha kwamba zaidi ya wakimbizi 87,000 walisharudi makwao kuanzia mwaka wa 2017.
Ni Seriaki Muhawenayo, mwandishi wa BBC Maziwa Makuu, kama alipozungumza na mwenzangu Regina Mziwanda. Lakini hata hivyo, mapema wiki hii serikali ya Tanzania ilikanusha madai hayo ya wakimbizi wa Burundi kudai kunyanyaswa, ambavyo msemaji wa serikali ya Tanzania alitoa ufafanuzi.
Labda cha kwanza niseme hiyo ripoti nimeiona, na kimsingi ukiisoma ina tuhuma na ina taarifa za kuungaunga, yaani unakuta wanasema tu wameongea na watu ambao hawakupenda kutajwa. Mara inasema kuna taarifa zimepelekwa kwenye baadhi ya taasisi za kimataifa. Sasa mimi niseme hiyo taarifa haina msingi wowote na ukweli wowote. Tanzania, rekodi ya Tanzania kwenye kuhifadhi wakimbizi haiwezi kuwa na tashtiti yoyote, haiwezi kuwa na shaka yoyote. Tumeanza sisi kuhifadhi wakimbizi hata kabla dunia haijatunga mkataba wa kimataifa unaozitaka nchi duniani kuwakubali wakimbizi na kuwapa hifadhi wa mwaka 51. Sisi tangu miaka ya 30 40 tunahifadhi wakimbizi. Tumetumia rasilimali zetu nyingi sana za serikali za taifa, tumetenga maeneo mengi sana kuweka kambi za wakimbizi majirani zetu wanapopata changamoto. Sasa inapokuja taarifa kama hiyo, mimi nafikiri malengo yake tuyapuuze tu, kwa sababu sisi hata leo tunaendelea kuwahifadhi wakimbizi na kila pale ambapo nchi zao zinarudi kwenye hali ya amani, tumekuwa tukishirikiana na hizo nchi na hata shirika la kimataifa la umoja, shirika la Umoja Mataifa la wakimbizi tunashirikiana nao kuwarejesha kwenye nchi zao.
Naam. Dr. Abbas, nataka fahamu kutoka kwako unaposema kwamba ati taarifa hii umeiona ni kutoka katika shirika hilo, manake wao katika ripoti yao wamebainisha kwamba imetuma barua kwa serikali ya Tanzania kupata majibu ya uchunguzi wa madai hayo, lakini mpaka sasa haijajibiwa. Je, mmepokea barua hiyo na ndipo ulipoiona?
Na hata madai hayo nimeyashangaa kwa sababu mi ndo msemaji mkuu wa serikali.
Mezani kwangu hakuna barua yoyote, lakini ninachosema kama kuna changamoto zozote kwenye usimamizi wa wakimbizi, Tanzania ipo ofisi za shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia haki za wakimbizi. Serikali yetu ipo, hizo changamoto tungeletewa tukazitatua. Ninachosisitiza, Tanzania haiwezi kuwatesa wakimbizi. Tanzania haiwezi kumdhuru mkimbizi ambaye sisi wenyewe ndio tumemkubali. Tungeweza kumkataa, lakini ndio tumemkubali, tukamhifadhi, akapata kinga ya kimataifa, akae nchini kwetu mpaka nchi yake itakaporejea amani arejee. Tunashiriki vipi tena kwenye juhudi za kumhujumu huyo mkimbizi? Sasa nasema hizi ripoti nyingine tuzisamee tu, tuendelee na maisha yetu.
Licha ya kuzisamea Dr. Abbas, kwa nini uchunguzi huu uinyoshee kidole Tanzania? Unaweza ukawa na maoni juu ya hili?
Hoja yangu ni kwamba nashangaa, yaani mimi mwenyewe nashangaa.
Na basi ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas pale. Tukisonga mbele ni kwamba lakini ripoti hii ya Human Rights Watch inasema nini hasa kuhusu madai haya kuhusu kuteswa kwa wakimbizi wa Burundi? Awali mwenzangu Regina Mziwanda alizungumza na Bi Audrey Kawire Wabwire ambaye ni afisa wa habari katika shirika hilo.
Ripoti ya Human Rights Watch limepata kwamba mamlaka ya Tanzania wamewatesa wakimbizi wa Burundi kuanzia mwisho wa mwaka jana 2019 hadi sasa haijulikani wakimbizi wengine waliko, maana ni kama walitoweshwa. Na haya mateso ndio tulipata wakati tumehojiana na mashahidi na pia familia za hao wakimbizi.
Lakini Aubrey, serikali ya Tanzania imekana madai ya uchunguzi wenu. Mna ushahidi wowote kuthibitisha hayo mnayosema kwamba baadhi ya wakimbizi wa Burundi wamenyanyaswa na kufanyika ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi yao, ikiwemo hayo mateso ambayo umetoka kuyasema punde?
Naam, kwa kweli tuliandika barua tulipomaliza huu utafiti kwa serikali ya Tanzania, hatukupata majibu yoyote. Lakini tumezungumza na mashahidi wengi na familia za watu ambao wametoweshwa hadi sasa, na wanasema kwamba hawajui jamaa zao walipo, na wengine ambao wameumizwa pia wameeleza vizuri sana yaliyowafanyikia. Kwa hiyo hiyo ndio evidence ambayo tulikuwa nayo kupata kwamba kesi hizi ni kweli.
Aubrey, mmempelekea nani hiyo barua mnayodai kwamba mliipelekea serikali ya Tanzania? Kwa sababu serikali ya Tanzania kupitia msemaji wake mkuu imekana Dr. Hassan Abbas kusema kwamba imewatumia barua hiyo. Yeye anasema hajaiona. Sasa mnaposema mmeipelekea serikali, ainisha ni nani hasa?
Na tuliandika barua kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mkurugenzi wa huduma za wakimbizi katika Wizara ya Ndani, na pia tuliandika barua kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro. Barua hiyo tuliandika Oktoba tarehe 26 mwaka huu.